Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika halaka ya pili katika kipindi chetu cha pili kinachoelezea ufasaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na katika aya zake tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 59 katika Suratul Baqara anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fabaddala alladhina zalamu, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu, qawlan, kauli, ghaira alladhi qila lahum, ukiacha ile ambayo wameambiwa. Yani waliambiwa kuna kauli Banu Israil waseme. Katika aya za nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuna kundi katika Banu Israil wakabadilisha kauli, ukiacha ile kauli walioambiwa. Qila lahum, lahum hii hum inarudi kwa Banu Israili wote, kwamba ile kauli ambayo wameambiwa wote. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu, wale ambao wamekosea kauli, ukiacha ile kauli walioambiwa Banu Israili wote. Faanzalna ala alladhina dhalamu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema faanzalna ala alladhina dhalamu, tukawateremshia wale waliodhulumu, wale waliokosea, wale waliokufuru, tukawateremshia nini? Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan, adhabu, minas samai, kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa yale makosa waliokuwa wakiyafanya na kwa yale madhambi waliokuwa wakiyafanya, ndio maana sisi tukawateremshia adhabu. Maulama katika kustambit hikma katika aya hii kwenye maneno faanzalna ala alladhina dhalamu, maulama wanasema asili hapa utakavyoangalia wewe kwa uono wako wewe utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitakiwa atumie faanzalna alaihim, kwa sababu nyuma alisema qila lahum, katumia dhamiri, katumia lahum, hum dhamiri, na hapa ilikuwa ni sehemu ya dhamir, makanun mudhmar, sehemu ya kutaja dhamiri, alikuwa aseme faanzalna alaihim, lakini kwa ufasaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake, Allah subhanahu wa ta'ala akasema faanzalna ala alladhina dhalamu, na hii ina hikma kubwa. Hakusema faanzalna alaihim tukawateremshia, kasema faanzalna ala alladhina dhalamu, ambayo ina maana tukawateremshia wale waliokosea. Lau Allah subhanahu wa ta'ala, maulama wanasema angelisema Allah subhanahu wa ta'ala faanzalna alaihim, basi watu wengine wangefikiria kwamba adhabu iliwapata Banu Israil wote, wakati adhabu haikuwapata Banu Israil wote. Adhabu iliwapata wale ambao wamedhulumu, wamekufuru, wameenda kinyume na yale walioambiwa, wale waliobadilisha kauli walioambiwa, ndo wale tu iliyowapata adhabu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawataja faanzalna, tukawateremshia, ala alladhina dhalamu, wale waliodhulumu wakakosea, rijzan, adhabu, minas samai, kutoka mbinguni, bima kanu, kwa yale ambayo yafsukun, walikuwa wakiyakosea wakiyafanya katika kubadilisha kauli na katika mambo mengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika njia ya haki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ya haki. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.